Napenda kukusalimu sana ndugu mtazamaji. Karibu sana katika makala fupi ambayo tupo hapa na mzee Aladini Mwainyekule. Atatuelezea historia ya maisha yake. Jambo kubwa ni kwamba ana miaka 90 leo amekamilisha, na leo ni siku kubwa katika familia hii ambayo tunaenda kuwa na sherehe kubwa. Hivyo natamani tujue namna Mungu alivyomuongoza kwa miaka yote hii 90. Mimi ni mchungaji Benson Mwashinga, endelea kuwa pamoja nami. Na hapa nipo na mzee Aladini, tupo Tukuyu wilayani Rungwe. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Huyu ndiye mzee Aladini. Tuambie mzee Aladini, kwanza kabla hujaongea lolote, unajisikiaje kufikisha miaka 90?
Mimi nafurahi sana kufikia miaka kama hii, kwa sababu nakumbuka wengi wamekosa kufikia miaka hii, lakini mimi kwa bahati nzuri na upendeleo mkubwa Mungu amenifikisha miaka hii ya 90.
Jambo gani kubwa au zuri ambao unasema katika miaka 90 namshukuru Mungu, moja tu kubwa?
Jambo kubwa ambalo namshukuru Mungu ni kwamba mimi kwa kweli sio mtu mwema, ni mtu ambaye ni mwenye dhambi, lakini pamoja na hivyo Mungu amenilinda. Bila shaka alikuwa na sababu maalum kwangu kwamba niwepo ili niendelee kumtumikia kwa mambo mengine yote.
Asante. Sasa hebu tuambie historia yako kwa ufupi, yale mambo unayoyakumbuka makubwa yaliyotokea katika maisha yako. Nadhani tuanze kwanza na maisha ya awali kabla ya kupata kazi ya kuanza, labda hujaoa, alafu baadaye tutakuja kipindi hiki ambacho umeoa na familia yako, lakini utatuambia na imani yako na namna ulivyofanya kazi ya Mungu. Karibu.
Mimi nilizaliwa mwaka 1934 katika kitongoji hiki cha Ilembula, kijiji cha Bulongwe, wilaya hii ya Rungwe, Tukuyu. Katika maisha yangu nilikuwa wazazi wangu walikuwa ni wa imani ya Moravian. Kwa hiyo nimekulia na imani ya Kimoravian, na baba yangu alikuwa ni mtu mwaminifu sana katika ibada ile na katika imani yake. Sasa kwenye mwaka wa 1950 niliposikia kwamba kuna shule moja huko Masoko huko ya Waadventista wa Sabato, nilijiunga na shule hiyo nikasoma pale mpaka darasa la 4.
Hiyo shule ilikuwa inaitwaje?
Bunyangomale Masoko. Baada ya hapo niliondoka, lakini nikaa kidogo. Baadaye ndio nikajiunga na jeshi la polisi mwaka wa 54.
Kabla tujaendelea mbele, unakumbuka watu wawili watatu ambao mlisoma nao kwenye hiyo shule ya Waadventista wa Sabato ambao wako hai leo?
Mmoja wapo ni mchungaji Mwasumbi. Ulisomesha Mwasumbi.
Ndugu mtazamaji, mchungaji Mwasumbi ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa pamoja na mzee Mwainyekule kusoma katika shule ya Waadventista Sabato. Umesema inaitwaje?
Bunyangomale Masoko.
Bunyangomale Masoko. Hii ilikuwa ni shule za Waadventista wa Sabato za kwanza kabisa kuwepo eneo la huku. Baadaye ndio ikatokea Ndembela. Endelea, hebu tunavyoendelea kumsikiliza mzee Mwainyekule. Mara baada hapo ilikuwaje?
Ni Mwambogela. Huyo nafikiri yuko sehemu za Mbalizi kule, ameweka shule yake naye tulisoma wote pamoja pale Bunyangomale. Ndio hao wawili ndio nawakumbuka, wengine hao walikwisha fariki hawapo, lakini hao wako hai, wako hai mpaka sasa. Hao tulisoma pamoja. Mimi sikuendelea, nikaingia kwenye ni wenzangu nafikiri waliendelea kwenda Suji huko Upale huko.
Ambao mpaka sasa wanaendelea na imani hii ya Sabato. Mimi sikujiunga na Usabato, ila nilipata maarifa makubwa sana ya Kisabato. Mambo mengi nilikuwa kama ni Msabato tu, kwa sababu unabii wote ni ufahamu na nini, nilikuwa nahubiria watu wengine, lakini mimi kuogopa tu wazee wangu hao walikuwa Moraviani, sikujiunga nao.
Tuambie namna ulivyopata imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Imani hii kamili mpaka ikabidi niongoke na kubatizwa nilipata baada ya kustaafu katika kazi ya polisi mwaka 1986.
Kwa hiyo ulistaafu mwaka 1986.
Hapana, 84. Halafu nilikaa baadaye mwaka wa 1986 ndio nilihudhuria effort pale Mbeya, akiendesha kijana mmoja ambaye ni Emmanuel Mwakalinga. Nilipopata pale, alafu nikaunganisha na yale niliyokuwa nayo shuleni, kwa ukweli niliupata, basi pale pale nikaongoka moja kwa moja, nikakubali kubatizwa. Na nilibatizwa mwaka huo huo wa 86.
Alibatizwa mwaka 1986. Ulibatizwa wapi na mara baada ya hapo nini uliendelea na nini?
Pale nilibatizwa katika kwenye mji wa Mbeya, kanisa la Mabatini, na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Nuhu, ni mtu wa Kigoma kule. Baada ya kubatizwa nilikaa muda kidogo tu, mwaka 87 mwanzoni tu, mafikiri Januari, nikaona moyo wangu na haunitumi kukaa mjini. Baada ya kupata imani nikaona afadhali niende nyumbani kijijini kwetu. Lakini nilijua kwamba ni mpango wa Mungu, kwa sababu kulikuwa na kitu fulani huku nyumbani kwetu ilikuwa kuna giza la usabato, ilikuwa wafahamu kabisa.
Kwa hiyo kilichokusukuma kuja kijijini ni kuleta imani.
Amina, amina, kuleta imani. Nikaona ngoja niende nyumbani nihakikishe kama wenzangu nao wanajua imani ya Kisabato. Lakini kuta kwamba hakuna kabisa, walikuwa hana habari, pamoja na kwamba ilikuwa karibu hapa Msoko, lakini hawakufahamu jambo lolote.
Aha, kwa hiyo ukiwa Mbeya ulikuwa unafanya kazi gani mpaka ukaacha na kuamua kuja kuleta injili huku kama missionary katika eneo la nyumbani?
Kwa kweli baada hapo nilikuwa nimekaa tu hivi hivi tu. Nilikuwa nimekaa tu hivi hivi tu. Sikuwa mfanya kazi tena.
Ah, okay, ulikuwa umesha staafu.
Nilikuwa nimestaafu.
Hebu tuambie sasa safari yako ya kuja huku kuleta injili ilikuwaje?
Safari ya kuja huku kwa kweli ilikuwa ni ya ghafla. Nafikiria hata huyu kijana wangu Lusekelo alishangaa tu kwamba nawaambia funga mizigo tunakwenda nyumbani. Hawakujua sababu, wao walifikiri hapo tunakuja kusalimia, kumbe ndio tunahama moja kwa moja. Lakini mimi ndio nilifahamu kabisa kwa nini nakwenda nyumbani.
Kulikuwa kuna wasabato wangapi ulivyofika huku nyumbani Tukuyu wilayani Rungwe?
Hapa kwetu hapa kuna msabato hata mmoja. Hata usabato wenyewe ulikuwa unajulikana tu, kwa sababu wengi tu walikuwa ni Moraviani tu, Moraviani.
Basi tuelezee sasa injili ulivyoileta huku, watu walipokeaje, ukuaji ulikuwaje mpaka siku hii ya leo?
Baada ya kufika huku nilifahamu kwamba Tukuyu kuna usabato. Kwa hiyo nikaenda pale kwenye kanisa la Tukuyu mjini pale. Sasa pale baada ya kufika pale, kwa sababu nilikuja na nilikuwa niliomba uhamisho. Wahamisha jina langu kutoka Mbeya kuja pale. Kwa hiyo siku ile nani sabato ni moja nilipokwenda pale, kuna vijana fulani wa kule Rufumbi kule walikuwepo pale, ilikuwa ni kusanyiko. Walipotangaza jina langu na kasikia kwamba nakaa Bulongwe huko, na Bulongwe ni karibu na Rufumbi, walifurahi kwamba mimi nitakuwa ni mwenzao kule kwenye kakundi kadogo kalikuweko kule Rufumbi. Kwa hiyo nilipokuja hapa nyumbani walinitafuta, wakanifuata hapa hapa nyumbani, hapa eneo hili, kwa sababu nyumba yangu ilikuwepo hapa, hata nilikuwa Mbeya, lakini nyumba ya nyumbani ilikuwepo hapa.
Wakanikuta hapa, wakanishawishi kwamba nisiwe na kwenda kule Tukuyu, niende kwenye kakundi kale ka kule Lufumbi. Kwa hiyo nami nikakubali, ikabidi niende kuungana nao kule Lufumbi. Pale nikawa ni mshiriki wa kundi lile la Lufumbi, lakini kanisa ni la Tukuyu. Ilikuwa ni kundi wakati huo. Pale nikaendelea kuwa ni mshiriki pale mpaka wakati mwingine nikawa mzee wa kanisa na nini. Lakini walipotaka kuweka nani effort wale wa Lufumbi kule, kwa sababu nilijua kwamba kwangu huku ni giza, nikawaomba kwamba effort iwe kwetu huku. Kumbe wenzangu walitangulia siku moja, walihubiri sehemu za kitongoji fulani na Ulongwe hapo, kwa sababu kwa bwana tukisha hubiri, ndio nikawaomba kwamba tuende Katusha kule, nako ilikuwa hakuna yote kuhusu Sabato.
Hebu tuambie changamoto ulizozipata katika kuanzisha kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili la Bulongwe.
Changamoto ilikuwepo sana, kwa sababu tulipokwenda kule Katusha kule tuliwapata vijana, lakini ni watoto wa shule tu. Mmoja wapo bahati nzuri ni mzee wa kanisa wakati huo anaitwa Lusekelo na wenzake ambao kwa bahati mbaya wengi walifariki, lakini Lusekelo ndio yupo. Hao ndio waliongoka, ni vijana tu, wazee wengi nani umoja ulikuwa wamewajenga hawakushughulika. Kwa hiyo mimi nikawekwa kuchunga wale watoto wale, kwa sababu kwenda Ufumbi ni mbali, nikae nao kule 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 Katusho, tukaomba shuleni pale, ndio tukawa tunasali pale. Na mimi nilikuwa na watoto wangu hapa, tukawa tunachanganyika pamoja. Basi nikaendelea nao kulea kale kakundi kale mpaka kalipokuwa kamekomaa, nikiendelea na wale watoto tu. Baadaye ndio kidogo tukaja kupata na washiriki wengine, likawa kundi kamili kule Katusho kule.
Okay, tuambie sasa mpaka leo makanisa gani ulio unasema haya nikiangalia naona ni mkono wangu na nguvu alionipatia Mungu mpaka leo yanasimama na yanaendelea. Ni makanisa mangapi na makundi mangapi kama unayakumbuka?
Moja ni Katusho ambao sasa ni kanisa kamili. La pili ni pale Ntaliko kwa Mwasumbi kule kwa yule mchungaji Mwasumbi pale Ntaliko pale. Ni la pili. Liko na lingine liko kule kwa nani kwa Mwambesi kule Yohana.
Mpumbuli.
Mpumbuli. Liko kundi lingine Mpumbuli siku hizi tomati tena lilikuja kwetu Katusho hapo. Lilikuwa mmoja, kuna mchungaji mmoja alituomba kwamba lile kundi kwa kuwa liko karibu na Mpuguso lisiende kule nani, akatuomba liende wapi kule ushirika. Kwa hiyo tukawaachia, lakini tena baadaye wakati huu tena nao wamelirudisha kwetu tena ni kundi letu. Alafu la tatu ni hili la kwangu mwenyewe
Lusambo.
La Lusambo hili.
Okay.
Hapa nilikuwa ni peke yangu. Lakini tulipokuwa kule Katusho nikawaomba kwamba na huku nako tuweke effort. Tulipoweka effort tukapata vijana wawili ambao waliongoka, tukawa watatu.
Okay.
Baadaye ndio nikawaomba kule, jamani, kule ni mbali sana mimi ninapokwenda kule Fumbi wakati wa hasa wa ibada ya Jumatano. Kwa hiyo mtupatie kundi na hapa Lusambo.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, tupo tunaongea na mzee Aladini Mwainyekule ambaye aliamua kuondoka mjini katika jiji la Mbeya kuja Mbeya karibia kilomita 10, 15 kutoka wilayani Rungwe kuja kuleta injili huku mara baada ya kugundua kwamba injili hamna mwaka 1983 84 hapo. Lakini tupo na mtoto wake hapa, nataka naye nifanye naye mahojiano atuambie kidogo. Kwanza atatuambia anaitwa nani, lakini vivyo tutaendelea. Karibu.
Asante sana. Naitwa Mwalimu Mwinjilisti Lusekelo Mwainyekule. Mimi ni mtoto wa sita kati ya watoto 10 wa mzee Aladini Anyisisye Mwainyekule.
Okay, katika mazungumzo alisema mzee aliamua kutoka Mbeya kuja huku, hata kuambia mnakuja kufanya nini, kumbe mlikuwa mmekuja huku kuhamia na kuleta Injili. Wewe katika kipindi hicho ulikuwa una umri gani, lakini vile vile ilikushangaza kiasi gani?
Kwa kweli kipindi hicho nilikuwa bado ni kijana mdogo. Nilikuwa na miaka kama 16 hivi, nilikuwa na miaka 16 nakumbuka. Kipindi ambacho tulihama kutoka Mbeya kuweza kuja huku. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao alipoanza tu imani hii na mimi tulianza pamoja, akawa ananichukua mimi pamoja na wadogo zangu, tukawa tunakwenda pamoja kwenda kuabudu. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao tulianza naye kabisa kuabudu pamoja katika kanisa hili.
Mzee alivyotoka Mbeya alikuwa na moto wa Injili na miaka 16 ulikuwa unaelewa. Hebu tuambie kwa ufupi moto wake ulikuweje wa Injili alipofika katika eneo hili?
Kwa kweli alikuwa na moto mkubwa sana wa Injili. Kwanza kabisa niliona Injili ikifanya kazi kwa uhalisia kabisa, kwa sababu mzee huyu alibadilika sana baada ya kuwa amepokea imani na kubatizwa. Huyu mzee alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni walevi sana. Kwa kusema ukweli, alikuwa ni anakunywa sana pombe, lakini pia alikuwa anapenda sana wamama hawa. Alikuwa anapenda sana. Na kipindi akiwa kijana alikuwa sio mchezo. Maana mimi of course amenizaa akiwa na miaka 37. Mimi ndo aliponizaa, nilipozaliwa mimi. Nakumbuka vizuri kipindi akiwa kijana kijana alikuwa kwanza anajipenda, alikuwa msafi, yuko vizuri sana. Unaona? Alafu lakini hata hivyo baadaye alikuwa anakunywa kunywa sana pombe. Lakini na kutokana na kunywa pombe, mke wake wa kwanza ambaye ni mama yetu sisi, ambapo sisi tulizaliwa 7, aliachika kwa sababu ya tabia ya ulevi ambayo mzee alikuwa nayo. Aliachika kabisa kwa sababu kwa kuna magomvi nyumbani na kadhalika. Unaona, lakini akaoa mke wa pili naye akamwacha, ambaye zanayo toa tatu. Na baadaye ikawa anamchukua huyu anamwacha, anamchukua huyu anamwacha, anamchukua huyu. Lakini toka alipoamini na kubatizwa alibadilika kabisa. Tumehamia hapa tukiwa mimi na wadogo zangu watatu, tukiwa wanne. Tukiwa anatuchukua kwenda kusali, sikuwahi kuona ameingiza mwanamke hapa, wala anakunywa pombe wala anafanya kitu cha aina yoyote kama hicho. Kwa hiyo alibadilika kabisa. Na hiyo ilikuwa ni chachu kwa kweli kwa Injili, kwa sababu watu ambao walikuwa wanamfahamu walipokuwa wanamuona wakaona kabisa kwamba huyu sio yule ambaye tulikuwa tunamfahamu mwanzoni. Injili ilimbadilisha kwa kweli. Na hiyo sasa ni Injili jinsi ilivyokuwa ikitenda kazi sasa kupitia maisha yake mwenyewe. Lakini hata hivyo alikuwa na moto sana wa kupeleka Injili. Alianzisha kama ambavyo ameweza kueleza matawi au makundi hayo, Katusio, Ntariko na hapa Lusambo. Na hapa Lusambo namna alivyoanzisha ilikuwa ni kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu kama alivyosema kwamba walipatikana wale watu wawili na baadaye wakaamua kujenga kajengo kadogo tu, kajengo kenyewe wakaezeka nyasi. Lakini jambo la ajabu, siku ya Jumatano unakwenda kuabudu pale wakuta watu wamejaa. Unaona, kumbe ni watu ambao walikuwa wameiona Injili ikitenda kazi kupitia maisha ya huyu baba. Wamejaa pale na kwaya ikawa imeanzia hapo hapo. Baadaye tunakwenda Rufumbi kule na kwaya inaanza kuimba, watu wanashangaa watu wametoka wapi? Watu wanashangaa kabisa. Kumbe ni Injili ambayo ilifanya kazi kupitia maisha ya huyu mzee. Lakini labda nirudi nyuma kidogo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nimejaribu kufuatia maisha ya huyu mzee. Siku moja nilikuwa nimeona amebandika ukutani cheti cha Sauti ya Unabii. Alisoma kumbe masomo ya Sauti ya Unabii akiwa kule Bunyangomale. Nikabaki na shangaa. Alafu jana tu nilikuwa najaribu kumhoji jinsi alivyosoma masomo ya Sauti ya Unabii, akaambia yale masomo yalikuwa yanatoka kipindi hicho Nairobi, yanatumwa, na alisoma akamaliza masomo ile kozi vizuri na cheti anacho. Na hata masomo haya faili lake mpaka sasa hivi lipo. Kwa sababu jana nililiona nikashangaa, kumbe imekuwa ni mtunzaji mzuri sana wa kumbukumbu.
Asante sana. Hebu tuambie maisha yalikuweje nyumbani hapa ya maombi, sala na nini kipindi hicho ambacho amerudi hapa nyumbani?
Yaani hayo ndio ambayo yalidumishwa sana na yalitufanya hata sisi wengine tuweze kusimama sana katika imani, kwa sababu alikuwa anajali sana maombi, anajali sana namna ya kusoma neno la Mungu, na anatuhimiza pia hata swala zima la kutoa zaka na sadaka. Alikuwa anahimiza sana, sema ukitaka kubarikiwa toa zaka na sadaka, kwa sababu mimi nimekuwa nikifanya hivyo na anabarikiwa. Nguo zake alikuwa anavaa, sema hata hazichakai, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu sana kwenye kutoa zaka na sadaka. Kwa hiyo maisha ya maombi na maisha ya kiroho ndani ya nyumba alikuwa amedumishwa sana. Ila mzee nilishangaa sana kwa sababu kipindi chochote tunaishi alikuwa wala hataki kuoa. Tulikuwa tunakaa tu wenyewe. Ila baadaye mimi nilipoamua kufunga ndoa, nilipofunga ndoa mimi mwaka wa 2007, mwaka uliofuata mzee akasema na mimi nataka kuoa.
Akasema na mimi nataka kuoa. Akasema sasa mzee wewe sasa umri umeenda sasa hivi miaka karibu 70 si. Akasema hapana, nataka na mimi kuoa. Nikasema basi haina shida, lakini utafute mzee mwenzako ambaye tutamheshimu kama mama. Basi baadaye aliweza kufunga ndoa mwaka tu uliofuata 2006. Kwa hiyo ana mke sasa ambaye anaitwa Regina, na walifunga ndoa kanisani kabisa kwa kumachi, kama ndoa za vijana kabisa, na sisi wenyewe tulikuja na mimi kipicho nikiwa tayari na mtoto mmoja.
Okay, nataka uniambie mambo matatu ambayo unasema miaka 90 ya mzee wetu kuishi. Naona mambo makubwa, najua yako mengi, makubwa matatu ambayo namshukuru Mungu kwa ajili ya yeye kuishi miaka 90.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kuwa mzee wetu kwanza ni baba bora toka alivyopata imani. Nimeeleza maisha yake ya nyuma hayakuwa mazuri, lakini toka amepata imani alikuwa ni baba bora ambaye anatupatia malezi mazuri. Lakini jambo la pili ambalo nalifurahia kabisa na nalikumbuka ni kwamba ni namna ambavyo alitufundisha kwamba tuweze kumtegemea Mungu na kusoma neno la Mungu. Alituhimiza sana kufanya ibada nyumbani na kutoa zaka na sadaka. Lakini jambo la tatu ambalo nijifunza kwake, ambao hata mimi mwenyewe huko niliko nalifanya, ni la kupeleka injili. Kwa sababu na mimi sasa hivi niko wilaya ya Mbinga huko, ni mwalimu lakini pia ni afisa elimu kata, lakini napeleka sana injili na mimi. Kwa hiyo na mimi nimeiga kutoka kwake kwamba kumbe sehemu yote ambako unakwenda unatakiwa uwe mwinjilisti, ufanye kazi ya kupeleka injili. Na mimi nimekuwa nikifanya hivyo na nimekuwa nikihubiri pia mpaka kwenye radio, ili watu wengi waweze kupata injili. Kwa hiyo kule niliko wa Matengo wanapata injili sana, kwa sababu nahubiri kupitia kwenye Radio Salvation. Lakini yote haya nijifunza kwa mzee kwamba popote unapokwenda wewe ni mwinjilisti. Nilienda Nyasa kule Mbamba Bay nikawa mwinjilisti. Nikafanya kazi kubwa sana, kanisa likasimama kule, lakini nikaja hapa Mbinga mjini nikafanya kazi pia na naendelea kufanya hivyo pia.
Asante sana. Huyu ni Lusekelo Mwainyekule, mtoto wa mzee Aladini Mwainyekule. Nashukuru sana. Nataka tusikize mwingine ambaye ni ndugu, ataeleza anaitwa nani, lakini vile vile ana uhusiano gani. Yeye ni mdogo wake na mzee Aladini Mwainyekule. Karibu, tuambie jina lako, lakini vile vile mahusiano yenu na mzee.
Yes. Mimi naitwa Rodin Mwainyekule. Mimi ni mdogo wake Aladini Mwainyekule.
Okay, asante sana. Hebu tuambie sijui kama ulishuhudia kipindi anahama kutoka Mbeya kuja huku kuja kuleta injili, kipindi hicho ulikuwepo maeneo haya na ulishuhudia hilo tukio?
Ndio, nilikuwepo, nilishuhudia.
Okay, hebu tuambie maisha yake kabla na haya ambayo baada ya kubatizwa. Niambie kwa ufupi, wewe unaonaje Mungu alivyotenda kazi kwa mzee Aladini?
Mjizo mkubwa ambao nilishaona kwa Aladini Mwainyekule, kwa kakaangu huyu, ni kile kitendo cha kumpokea Yesu na maisha yake kubadilika mara moja. Hicho ndio kitendo ambacho kilinipa kumshangaa Mungu sana alivyo mkubwa.
Uliniambia wewe ni mchungaji wa kanisa gani?
Mimi ni mchungaji wa TG.
Tupo na mchungaji wa TAG, ni mdogo wake na mzee Aladini Mwainyekule. Hebu tuambie kwa ufupi, ndugu, mlikuwa mnachukuliaje maisha ya mzee Aladini mara baada ya kubatizwa na uliokuwa unasikia watu wakisema? Tuambie kwa kirefu kidogo, lakini ila kwa ufupi, lakini kwa undani, watu walikuwa wanasemaje mara baada ya maisha ya mzee Aladini kubadilika?
Watu wengi walishangaa sana. Siku moja tulipokuwa kwa baba mkwe Katushu. Sasa kuna mama mmoja akana mshangaa alivyobadilika kuona mwili wake umetakata sana. Sasa akasema huyu ni yeye au mwingine? Ikabidi amuite ili amuulize kwa karibu. Sasa alipokuwa amesogea akaanza kumuuliza, wewe ni Aladini mwenyewe au mwingine? Sasa akabidi aniite na mimi sasa nikasogea. Akasema ni mimi mwenyewe. Akasema unakula nini? Akasema nakula matoki. Mbona umekuwa kama kijana? Akasema si kwa sababu kwa sababu ya Yesu. Baadaye akasema unajua sisi kule Mbeya tulikuwa tunakunywa sana pombe. Pengine kwa nimekwisha kufa, maana wenzangu wameshakufa. Ni kwa sababu ya huyu Yesu ndio maana nimekuwa katika hali niliyo nayo.
Asante sana, asante sana. Leo Tunasherekea miaka 90 ya mzee Aladini Mwainyekule. Ndawauliza hawa ndugu, hasa mtoto pamoja na mdogo wake, kwa nini wameandaa hii siku ya leo, alafu vivyo watatuambia wana matarajio gani baada ya hapa, wana mipango gani kwa ajili ya kazi ya Mungu wao wenyewe, lakini vile na kwa mzee mwenyewe Aladini. Karibu.
Asante sana, asante sana. Kwanza tumeandaa ibada hii ya shukurani baada ya kuona jinsi ambavyo Mungu amemtendea huyu mzee kwa namna ya pekee sana, ameweza kumlinda katika maisha yake, kwa sababu huyu mzee kwa kweli kama asingempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, hakika yake huyu mzee angekuwa amekwisha kulala mauti, kwa sababu wenzake wote ambao walikuwa wanakunywa nayo pombe wote walishalala, hata wakiwa na miaka nafikiri kwenye 70, 70, 80, hata wengine hata 80 hapa hawakufika. Lakini kwa sababu amempokea Yesu Kristo, anafuata kanuni na taratibu za kiafya, ameweza kuishi muda mrefu. Kwa hiyo tumeandaa ibada hii ya shukrani kwa kweli, kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumtendea mzee wetu, na tumefurahi sana kuona kwamba bado tunaye mpaka sasa. Kwa sababu kuna kipindi fulani kweli aliwahi kuumwa kidogo akiwa na miaka 70 na ngapi hivi, sijui kwa 77 nakumbuka kama hivi. Alifika kwamba atakufa. Kabisa alifika kwamba atakufa. Mimi nilipokuja akanionyesha mpaka mahali ambapo anataka azikwe na akanipa mpaka wosia, lakini nikamwambia mzee, hapana, utaishi, hautakufa. Mungu ni mwema sana. Unaona? Na kwa kweli toka miaka hii karibu yani muda mrefu tu ameweza kuishi mpaka sasa hivi ifikia miaka 90. Ndio kweli ni muujiza ambao Mungu amemtendea, na ndio maana tukaona kwamba tuweze kufanya kitu cha namna hii, kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu ameweza kumtendea. Na kwa kweli kwa matarajio ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga zaidi mbele. Na hivi sasa hivi hilo kanisa lao la Lusambo wanalifanyia ukarabati, wanataka kuliweka vizuri, wameshaliezeka. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao pia nimesupport pale kuhakikisha kwamba aliye kanisa na kuwa vile. Na tunataka tulijenge liweze kuwa vizuri, liwe tu liweze kuwa ubiri kubwa. Kwa hata leo katika ibada ya leo sadaka ambazo tutazitoa za shukrani tutazielekeza kule, ziende zikamalizie ile kanisa, litengeneze liwe zuri, ikiwezekana lipigwe mpaka na marumaru, tuweke kibweta kizuri na watu waweze kuona kwamba kumbe hata makanisa ya Waadventista wa Sabato ni mazuri. Hilo tunalo liweze kuwa ni ubiri ambalo watu watakuja kuweza kumuona Kristo katika kanisa hilo la Lusambo.
Asante sana, asante sana. Labda nimuulize sasa mzee. Mzee, uliposikia taarifa kwamba vijana wako, watoto, ndugu wameandaa siku hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 90, nini kilikuja katika akili yako?
Mimi kwa kweli nilifurahi sana tena sana kwa mawazo waliokuwa nayo, na nilifurahi sana. Na nilifurahi kwa sababu sherehe kama hii ni ya kumtukuza Mungu. Kwa sababu mpaka nimefikia kiasi hiki, bila Mungu nisingeweza kufika. Yeye ndio amenifikisha mpaka wakati huo. Kwa hiyo niliposikia habari hizi nilifurahi sana kwamba sio kama nitatukuzwa mimi, Mungu ndio atatukuzwa ambaye amenifikisha mpaka kufikia miaka kama hii.
Asante sana. Labda nikuulize swali tu moja wakati tunaelekea mwishoni. Ni nini siri ya wewe kuishi miaka 90? Umwambie kijana yule pale afanye nini na nini ili nawe aweze kuishi miaka 90 na kuendelea kama ulivyoishi wewe.
Huyu kijana wangu huyu.
Hebu tuambie, kijana yoyote akitaka kuishi maisha marefu kama ulioishi wewe afanye nini?
Kijana yote akitaka kuishi maisha marefu, jambo moja hiyo ni kumtegemea Mungu wa mbinguni. Yaani afanye mapenzi ya Mungu. Aachane mambo ya ulimwengu huu, amtafute Mungu kwa bidii. Bila shaka atapata nafasi ya kuishi maisha marefu.
Okay, asante sana. Sasa tunaenda mwishoni, hebu mwambie mtazamaji, kila mmoja ataongea hapa. Mzee amesema ukitaka uishi maisha marefu, ufanye mapenzi ya Mungu. Nyie kutokana na maisha ya mzee alivyokuwa anaishi, mnadhani vitu gani vimemfanya aishi maisha marefu? Alafu vile utamuaga mtazamaji wetu.
Asante sana. Kitu kimojawapo kikubwa kabisa ni hiyo kanuni ya kumtegemea Mungu. Hiyo ni kanuni ya msingi kabisa ili kuweza kuwa na maisha marefu. Lakini jambo la pili ni kanuni za afya.
Kanuni za afya huyu mzee alikuwa anazingatia, kutumia tiba mbadala alikuwa anazingatia sana, chakula bora alikuwa anazingatia sana, zile kanuni zile 8 za msingi, yani mtu aweze kuwa na afya njema. Huyu mzee alikuwa anazingatia sana, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii. Huyu mzee alikuwa amefanya kazi mpaka ni akiwa na miaka hii 90 alikuwa bado anafanya kazi. Mpaka mwaka jana, mwaka juzi tu alipopata shida kidogo ya afya ndio tukasema basi angawa apumzike, lakini alikuwa anafanya kazi sana. Unaona, kwa hiyo kumbe kufanya mazoezi, kufanya kazi, lakini kula chakula bora, kumtumaini Mungu ndio msingi hasa wa kuwa na afya njema. Asante sana kwa kweli, nimefurahi kuweza kufanya mahojiano haya na Mungu awabariki sana ndugu watazamaji, tuweze kuzingatia hayo, naamini kwamba tutakuwa na maisha marefu.
Asante sana. Tumsikie mdogo wake sasa, naye anasemaje kulingana na maisha ya mzee aliyoishi. Unafikiri tufanyeje ili tuweze kuishi maisha marefu?
Ili tuweze kuishi maisha marefu ni kumcha Mungu na kujitenga na dhambi. Hiyo ndio kanuni ya kumfanya mtu aweze kuishi maisha marefu.
Asante sana ndugu mtazamaji. Basi haya yalikuwa ndio mahojiano ambayo tumefanya hapa siku hii ya leo, ambayo tunasherekea miaka 90 ya mzee Aladini Mwainyekule kuishi katika dunia hii. Miaka 90, lakini bado ana nguvu, anatembea umbali mrefu, bado anaendelea kufanya kazi zake. Lakini nilipenda sana kwa mzee Aladini Mwainyekule, ana matumaini makubwa ya kumwona Yesu atakapokuja mara ya pili. Mimi ni mchungaji Benson Mwashinga, endelea kufuatilia na kupenda kukwambia ishi maisha ya kumtegemea Mungu uweze kuwa na maisha marefu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.